Zanzibar, Zanzibar. Unajua Zanzibar siku hizi wanakuja vizuri sana kwenye muziki, na sio muziki tu, mpaka kwenye mapenzi siku zote huwa wanasifiwa sana. So leo niko na msanii wao bana, anaitwa Tali kutoka Zanzibar. By the way, huyu Tali tutakuwa umekutana naye mtandaoni, ametrend sana kwa sababu ya kuwa na ma ex 689. Can you imagine? Na anasema pengine ni wachache. Anyways, lakini pia ni mrembo ambaye kuna namna fulani yeye na Harmonize, kuna namna fulani, kuna sehemu wanahusiana. So leo nataka tupige naye story. Tali, Tali.
Yeah.
Hi.
Poa.
You good?
Yeah, I'm good.
Hivi wewe uongee kile Kizanzibari kile mnavyoongeaga wenyewe?
Nikikutana na wenzangu.
Em nichapie kidogo.
Tukikutana wote ndo tunaongea. Wewe wataka tuongee vipi?
Ubaya.
Unataka tusemeje?
Una michezo wewe.
Ah, hapana.
Karibu, najua hii ni mara ya kwanza, right?
Yeah, ni kweli.
Karibu sana.
Asante.
Siku hizi imekuwaje Wazanzibari mnakuja moto kwenye muziki?
Yeah, tumechoka kudharaulika.
Mlikuwa mnadharaulika mara kwanza?
Yeah, tumechoka kudharaulika, tumeondoa uoga. Na nao tumeamua kwamba mziki ni biashara kama biashara nyingine. Yeah.
Lakini unajua Zanzibar kulikuwa na wanamuziki lakini taarab.
Yeah.
Huku kwenye Bongo Flava kidogo imetushtua wengi, lakini pia tunamwona Zuchu tunasema, ah, okay, fine, fine.
Yeah, kama umetokea kule kwenye taarab, hakuna mziki ambao unakushinda kama utaamua.
Ah. Wewe ulikuwa unaimba taarab pia?
Yeah, naimba taarab mpaka kesho. Ila ni traditional taarab.
Nipe kionjo. Nipe kionjo hicho.
Nataka nyimbo gani?
Yoyote ambayo unaona it's okay wewe kuimba.
Nampenda kwa yoyote sitobadili, na dalili zote mwaziona usoni. Duniani metosheka sitamani, na moyo wangu nimeutia kufuli.
Damn.
Ni muhali lakini nakwambieni, natamani na kujaribu siwezi.
Kwani hukukaa huku sasa? Tali.
Yeah.
Yo, you are great man.
Asante.
Kwani hukubaki huku kwenye taarab? Mbona kama unaua sana? Lakini pia Bongo Flava ni noma.
Soko kidogo, yeah, soko. Tunaangalia soko, tunaangalia. Huku tunapata hela za kila siku. Tunaenda show, hotelini na vitu vingine. Lakini huku kuna tobo, ukiamua yani likitoboka, unatoboka kweli.
Hiyo ya taarab.
Yeah, huku kwenye Bongo Flava na vitu vingine.
Ah.
Huku taarab ni hizo hela za kila siku, shows.
So mpaka sasa hivi unapiga show za taarab?
Yeah, nikiwa Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah.
Na sasa hivi umehamia Dar es Salaam moja kwa moja?
Yeah, moja kwa moja.
Why? Why not Zanzibar?
Unajua Zanzibar ni nyumbani, na kidogo wanasemaga nabii hakubaliki kwao. Hata Zuhura angekuwa bado yupo Zanzibar.
Zuchu huyo sasa.
Yeah, sifikiri kama ingekuwa kama sasa hivi alivyo. Then pia kule kuna kitu fulani kidogo kiko kuhusiana na mambo ya sanaa. Hawaamini sana mambo ya sanaa. Kwa hiyo hata kufanikiwa inakuwa ni ngumu.
Okay.
Lazima utumie nguvu nyingi tofauti na huko.
Tali, unazungumza kama umezaliwa bara wewe, lakini ni Mzanzibari. Wewe ulizaliwa Zanzibar na kuishi Zanzibar au ulizaliwa Zanzibar ukaja huko kusoma then ukarudi kule?
Nimezaliwa Zanzibar, nimekulia Zanzibar, but kuja na kurudia huko, then kuishi na watu tofauti, unabadilika.
Haupendi kuongea vile? Mimi napenda mwenzako sema ndo tena.
Yeah, mi nikiwa na wenzangu tunaongea.
Unajikuta tu umeanza kuongea vile.
Yeah, kwa sababu niko na wenzangu nazungumza.
Okay.
Yeah.
Zanzibar wenyewe wanasema baadhi ya wasanii wa Zanzibar walikuwa wanamuomba Zuchu aweze kuangalia namna gani atawasaidia wasanii wa Zanzibar. Wengine wakaamua kuingia vitani wenyewe na kujipigania wenyewe. Wewe kwa upande wako uko kwenye upande wa watu wanaomba msaada kutoka kwa Zuchu kwenye muziki?
No, sijawahi.
Why?
Sijawahi. Naamini tukiwa tunafanya tutakutana, then mambo mengine yatakuwa baadaye. Lakini so niko chini bado naenda namfuata mtu. Itokezee awe na imani yake. Kama hana imani atakuchukulia tu wale wale.
Mmewahi kukutana?
Yeah, kukutana.
Wapi?
Kwenye shows tofauti tofauti.
Na mnafahamiana?
Hapana.
Hakufahamu hata.
Hatufahamiani.
Hata mkiwa Zanzibar kule pengine labda una ukaribu na ndugu zake au nini?
Ndugu zake, yeah.
Ni wanamuziki pia.
Yeah. Ni wanamuziki.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie muziki wako. Ulianza lini kuamua kuswitch kuja kwenye Bongo Flava mpaka unaanza kufanya media tour ama nini?
Okay. Mimi kiukweli muziki nimeanza tangu 2016 kwenda 2017.
So mbali sana lakini ni mbali.
Yeah, kule ndo nilianza muziki.
Nikaa kwenye record label tofauti tofauti ya Zanzibar, lakini nilikuwa nashindwa kurelease ngoma kwa sababu nilikuwa naamini muziki wote unataka promotion.
Za Zanzibar.
Huwezi tu kuachia, unajikuta una ngoma zako kali, unaziachia zinaenda zinapotea, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo sikuwa na release, nikaamua kwenda chuo kusoma music.
Umesomea nini wewe? Oh, wow.
Yeah, kaenda chuo kusoma.
Bagamoyo huko huko.
No, kule kule kuna chuo kinaitwa DCMA, Dhow Countries Music Academy. Nikawa nasoma kule, kwa nika take time kwenye kusoma kwanza. Then nikapata nafasi ya kuwa kwenye record label tofauti pia. Kuna watu wakaniona. Nimetokea tunzo tunzo fulani, nimechukua tunzo tunzo nadhani mwaka juzi 2022, tuzo kama mbili za mwanamuziki bora wa kike nimechukua kule Zanzibar. Nikaonekana, nikapata nafasi ya kuwa kwenye
Umempikwa hadi Zuchu mwenyewe.
Hapana.
Hari.
So nikapata nafasi ya kuwa kwenye lebo ambayo nao inaweza kusimamia, inaweza kusaidia kufanya video, kusaidia promotion na vitu vingine. Na mpaka saizi hapa unaona tunazunguka. Yeah.
Okay, that's good. So leo iko mtaani. Leo ni project yako ya kwanza kuamua kuiachia kwenye upande wa Bongo Flava au ni ya ngapi? And then baada ya muda gani tena wanapata nyingine?
Ya leo ni project yangu ya tatu.
Ya tatu. Wow.
Nilianza na Kokoro, ilifanya vizuri tu kiasi, nikaja na ngoma inaitwa Sio Shida Zangu na hii ya leo.
Ah, leo, okay.
Yeah.
Hizo zote uko mwenyewe, hauna featuring.
Yeah. Yeah,
Kwa nini unaamua kukaa mwenyewe wakati
ziko ambazo nimefanya featuring lakini ni za watu. So wameniomba collab tumefanya. Nimefanya na Amakyo, nimefanya na Zanji Boy.
Unafanya na watu wa huko kwenu eh?
Yeah.
Au haujaamua labda kuna msanii fulani unatamani umweke kwenye project yako na nini?
Zipo ambazo tayari nimefanya nao.
Ah, nani na nani?
Imekuwa kidogo kwa sababu ya uongozi kusema baadhi ya vitu inakuwa ni ngumu.
Unafanya kazi na nani kwani?
Z Entertainment.
Huyo ni nani?
Kuna label iko Zanzibar, ni Z Entertainment.
Bado unafanya kazi na watu wa Zanzibar.
Yeah.
Wamekuruhusu kuja huku lakini. Okay.
Kwanza unajua biashara lazima tuvuke upande wa pili.
Una miaka mingapi?
Na 26 kwenda 20, 20, 27, yeah, saizi.
Sasa hivi miaka 27.
Yeah.
Mbona mdogo sana?
Yeah.
Unajua kwa nini nasema mdogo?
Kwa nini?
Kuwa mtu uliyewahi kuingia kwenye ndoa alafu ukatoka. Maana niliona baadhi ya sehemu unasema uliolewa alafu ukaachika. Na kuona kama ni mdogo sana, yani kupata hivyo vipindi vyote kuolewa na kuachika kwa umri wako.
Yeah. Kwa Zanzibar ni kitu cha kawaida. Cause tunawahi kuolewa.
Ah, uliolewa ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 17, 18, yeah. Niliolewa nikiwa na miaka 18. I think nakumbuka hivyo. Sikukaa.
18 mbona ndo unakuwa mkubwa. Si 18 ndo unakuwa mtu mzima.
Yeah, mtu mzima so
Okay. Ulikuwa na kidato, I mean, ulikuwa level gani ya elimu?
ni form 4.
Form 4 ndo umemaliza.
Yeah.
Ah, okay. Unajutia kuingia?
Nilikuwa sijamaliza, nilikuwa katikati. Si unajua tulizunguka zunguka, tukabebeshana mimba, tukaoana na vitu vingine. Ilikuwa hivyo.
Unakuwa shule pia unaolewa kule ni sawa?
Yeah, kuna baadhi ya shule unaruhusiwa.
Ah.
Cause mi nilikuwa nasoma private. Nilikuwa.
Kwa Zanzibar inaruhusiwa.
Yeah, niliruhusiwa kwa sababu kwanza nilikuwa nina kichwa cha kuelewa.
Okay. Okay.
Kwa hata walimu wangu ile nashika mimba walikuwa no, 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 huwezi kuacha kusoma.
Disappointed.
Yeah. Hata kama umefanya hivyo huwezi kuacha kusoma. Lakini mwisho wa siku nilishindwa, huwezi kuendelea kusoma, una ulezi, unafanyaje? Nikaacha kusoma.
So baada ya hapo habari ya shule tena ikaisha hapo.
Nilitamani nikasema nikimaliza tu nikipata mtoto wangu tu mwenyewe nitaenda shule. Lakini nikawa naamka asubuhi mtoto ananitizama, nataka kula, nataka kufanya, nataka kufanyeje. Kwa hiyo zile hustle nikasema siwezi kwa sasa.
Na babake?
Ai, siwezi kusema, nadhani alishakufa sijui. Itakuwa amekufa.
Haujui alipo?
Itakuwa amekufa sasa hivi.
Shida ilikuwa ni nini mpaka ikafikia hatua mkaachana tena?
No, ni mapenzi tu yakiisha.
Ah, mapenzi yana nafasi ya kuisha.
Yeah.
Lakini pia ulisema una ma-ex 689, pengine ni wachache. Hao wote umewapata muda gani? Umeishi duniani miaka 26 tu. Na hapo tumetoa ile udogoni tuseme.
Aya udogoni hakuna, mwanaume wangu wa kwanza alikuwa ni yeye. Kwa hiyo yeye ndo alinivuruga hiki kichwa.
So ikaanzaje watu 689? Sio mchezo mdogo.
Inatokana na unajua ukiwa unapitia kipindi kigumu, akili nayo inabadilika. So kila mtu unahisi is not hafai, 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 hafai.
Okay. Hafai, hafai, hafai.
Au unajua kuna maex hata kukutana hamjakutana, kuna maex hata mahusiano unaweza kukuta mmekutana siku mbili wala hamjakutana ile ambavyo anatakiwa. Yeah, ila unahesabu huyu.
So, Lakini 600 uliropoka tu sokoni.
Yeah, nilijikuta tunaongea vile.
Ni kama wangapi?
Kwa wanawake hata wewe unaweza kufika hata 30 saizi.
Ah, mi hapana.
Wewe usiseme.
Mimi hapana, hii ni story yako.
Wadada wenzangu, naelewa vizuri, naelewa.
Sisi wa Zanzibar.
Yeah, so wengi wa kusema kufika hiyo hatua hapana.
Ni wangapi hivi?
Yeah. Siwezi jua.
Ila 30 wanafika.
Yeah, pia nilikuwa naongea na Khalid, nilikuwa yani sijui nilikuwa najisikiaje, yani lile swali ambalo aliniuliza mpaka nikafikia hatua ya kuongea vile.
Ulikuwa hujajisikia vizuri?
Yeah, yani I feel bad. Why? Mahusiano gani? Yani ni kujibu nini? Nikaa najiuliza ni
Ulikuwa unajisikia vibaya kwa sababu ya ex wako yule?
I feel bad. So kwa sababu ya ex wangu hapana. Yani kikawaida hata mimi mwenyewe huwezi kujisikia vizuri. Mtu anakuuliza ma ex na vitu vingine, umepita wapi, umefanyaje?
Ah, okay.
Kikawaida inakuwa haiko sawa. Lakini hawajafika hao ma ex ambao yeah.
We nishangaa nikasema, inakuwaje? Hebu tumtafute huyu.
Nitakuwa mwanamke mimi.
Ulikuwa unafanya biashara we 600.
Hapana.
Okay.
Ila ma ex wapo.
Unajutia kwa ile kauli ambayo ulisema?
Yeah, so kitu kizuri. Yeah, nilikuta nishaongea. Acha tu iwe hivyo.
Nakupa muda, unaweza kuirekebisha kwa sababu ni wengi walikutana nayo and was like, okay, so you can do that?
Ah, siku na hao maex kusema ukweli, hawajafika hao maex.
Wapo lakini sio 600 jamani.
Yeah, hawezi kufika 600 kwa kweli.
600 ni wengi sana. So una prefer mwanaume wa namna gani? Since ushakutana na visanga na nini na unajua unachokitaka.
So, mi napenda mwanaume ambaye atanipa uhuru kufanya kazi zangu. Napenda mwanaume ambaye atajali mimi, atajali familia yangu, na mimi nijali, yeah, mmoja.
Una watoto wangapi? Mmoja au wawili? Okay. Wa kike?
Yeah, na mimi nijali wa kiume. Na mimi nijali familia yake.
Wow.
Yeah, napenda mwanaume wa hivyo.
Wow. Okay.
Yeah.
Wanasema Zanzibar nyinyi mnapenda vizuri, yani mwanaume hawezi kumwacha mwanamke wake. Na ndo kitu ambacho Zuchu anaringia kwa Diamond Platnumz. Wakimsema anasema kwamba mimi Mzanzibari, kwani Zanzibar kuna nini?
Hiyo tabia ipo, lakini wanaume wa saizi wamechachuka. Ukimuonesha mapenzi sana anakuona mjinga. Yaani iko hivyo.
So Zanzibar siku hizi hamuonyeshi mapenzi tena?
Tunaonesha hayo mapenzi, lakini wanaume sasa hivi wako hivyo. Ukimuonesha mapenzi sana anakuona mjinga. Yeah, naona huyu hawezi kuishi without me. Mapenzi yote anaonionyesha na vitu vingine. Lakini yeye kwa upande wake Mungu amsimamie.
Kwa nini?
Azidi kumsimamia.
Kwa nini?
Yeah, azidi kumsimamia. Pengine Maadija amempa vitu extra.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini ukisikiaga kauli hiyo ya Zuchu na wewe ni Mzanzibari pia na unaona hizi showbiz za kwenye mitandao, huwa unawaza nini kichwani mwako? Kwa mgao yule.
Yeah, mi ninamuombea tu. Yeah, kwa sababu nadhani wanaume ambao wanapata so wale wanaume ambao tunakutana nao sisi. Kwa Mungu azidi kumzidishia akae sehemu salama. Yeah.
Lakini Diamond wewe unamjua tangu zamani mpaka sasa hivi.
Namjua, so ni mtu ambaye anafanya mambo yake lakini anaheshimu.
Okay.
Yeah.
So you proud of your sis Zuchu.
Yeah. Yeah, sana.
Tumie Sara.
Nimtumie salamu?
Yeah.
Amna, kae tu na mwanaume wake vizuri, wapendane, asisikize maneno ya watu. Kwa sababu watu wanaongea kila siku na watu hawalipii vati midomo yao. Kwa hiyo kae tu na mwanaume wake, amsikize mwanaume wake nini anataka, ampe anachojisikia, wapeane mapenzi vizuri, fresh tu waishi. Yeah.
Zanzibar mko proud na Zuchu anawakilisha vizuri, eh?
Yeah, we are so proud and we are so glad kwa ajili yake.
Yeah.
Yeah.
Napenda kuona watu wa nyumbani wanashirikiana kumwombea mema mwenzao.
Yeah.
So, speaking of music, showbiz na nini, kuna uhusiano ambao upo kati yako na Harmonize?
Hakuna.
Ile Zanzibar sijui project ya Zanzibar sijui nini. Ulikuwa unahusiana nini na Harmonize kipindi anaachia ile ngoma?
Tulikuwa nasikitika kutokana na mabrother. Walikuwa wanasikitika kwa sababu aliwahi kuja akawaambia waingie studio, atawapa collab na vitu vingine. End of the day akafanya kazi peke yake. Ile Zanzibar hakuna brother yoyote ambaye amehusishwa wakati aliwahi kuambia kwamba watafanya nao.
Na aliwaambia akiwa Zanzibar anashoot hiyo ngoma yake au aliwaambia kipindi?
Hapana, kabla ya hiyo kuja kushoot, alikuja akashoot, watu wanaona tu baada ya kuja kushoot Ramadhani nadhani. Yeah, no, sijui kwa Ramadhani.
Akashikwa kipindi kile.
Akashikwa na vitu vingine. Yeah.
Kipindi kile ulikuwa Zanzibar?
Yeah, nilikuwa Zanzibar.
Ah.
Utaratibu wa Zanzibar ukoje kwenye mambo ya kushuti sijui na nini mpaka tunaona Harmonize anakamatwa na nini?
Alikamatwa kwa sababu ya Ramadhani. Uwezi Ramadhani watu kule dini iko sana. Alafu watu wanaswaumu, wanasali, wanafanyaje. Wewe unaingia mitaani, unajua mambo ya kushoot, lazima mziki utakuwa juu na vitu vingine. Kwa hiyo watu mitaani wakagoma.
Wakamshtaki.
Yeah, shida ni mitaani wenyewe watu wakagoma. Yeah.
So wewe kama msanii baada ya kusikia ile kwamba msanii mwenzako sijui amefungiwa kushoot na nini, na wewe uko Zanzibar pia unafuatilia kwa ukaribu Bongo Flava ya huku bara. Nini ambacho kilikujia kichwani fast fast?
Na mimi Zanzibar yangu naijua. Kwa hiyo siwezi kufanya hiko kitu ikiwa Ramadhani hata siku moja. So nilitamani angeuliza kwanza. Au watu ambao waliwafuata hawakuwa watu sahihi.
Okay.
Walimpa kichwa, wewe njoo wewe, si msanii mkubwa na vitu vingine, nadhani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mi kwangu nilikuwa namuona anafanya kitu cha ajabu, why ya kutafuta watu wakati alishawatafuta watu mwanzoni, kwa nini wao hawa?
Asingewafuata wamuelekeze.
Yeah. Yeah.
Okay. Ni mabrother gani ambao tunawazungumzia hapa ambao walioahidi kufanya nao collab?
Wasanii wakubwa kule nyumbani.
Wakina AT?
Eti yuko huko kwa kule, yeah, wapo kina Smile Genius, kina Mabawa, kina
Ah, okay. Ah, Smile yupo kule mpaka leo?
yeah, saizi ajaja aliniambia atakuja muda si mrefu huko, na naye ameamua kutaka kuja kuishi huko na
Ah. Mimi najua siku zote kahamia huko eti.
bado alikuwa, ila alikuwa anafanya kazi zake huko vizuri.
Okay.
Yeah.
So after hapo wamewaahidi kuingia studio na nini, issue ikaendeleaje baada ya Harmonize?
Yeah, baadaye ikawa nothing. Hakuna kitu ambacho kiliendelea.
That's bad.
Yeah.
So lakini Zanzibar wanamkubali Harmonize?
Wamakonde wenziwe, I think so.
Wako wengi kule.
Yeah.
Wako wengi.
Si machinga wapo wengi wanafanya biashara.
Ah. Why you say Wamakonde wenzie? I think so. Kwani Wazanzibari mna nini naye?
Wazanzibar, hapana, hatuna shida naye, lakini kuna wasanii pendwa ambao wanapendwa sana. Yeah.
Ni nani na nani wanafanya vizuri kule?
Kule sana ni Ali,
Alikiba.
Diamond mwenyewe. Sana sana ndo watu ambao wanapendwa sana.
Ah, wakina Jay Melody, wakina Marioo, wakina
Yeah, wanapendwa lakini sio kama ukubwa wa wasanii ambao niliwataja. Yeah.
Ah, okay. So niambie unapata support kutoka Zanzibar?
Yeah.
Kubwa?
Yeah, nashukuru Mungu.
Okay. And they support you in which way?
Yeah.
Kukupa shows, yani kipi?
Kiukweli nao hakuna shows ambazo zinafanyika Zanzibar. Kutafuta watoto wa kike ni lazima niwepo. Kuna kitu ambacho namshukuru Mungu. Hata kiupande upande wa serikali nashukuru Mungu, support ipo kubwa. Nikiwa na shida yoyote ile, ikiwa na tatizo hivyo, unataka kushoot, unataka kufanyaje, unakwenda, inakuwa ni very very simple.
Anakusaidia.
Yani I'm so proud na serikali yangu.
Hivi Mama Samia amebadilisha mtazamo wa watoto wa kike wengi kwa Zanzibar, wote wanatamani kuingia kwenye siasa?
Yeah, wengi sana, wapo wengi sana ambao nawajua, nilikuwa nao mwanzoni, hata kwenye mziki tulikuwa nao na sasa hivi wamehamia upande wa pili.
Lakini wakaacha.
Yeah, kwa sababu ukiwa Zanzibar, ukiwa mwanamziki ni uamue, yeah, ujitoe vya kujitoa sana.
Ni hustle.
Kwanza jambo la kwanza tunaonekana huyu she's a private shooter, ni muhuni, yeah, na vitu vingine.
Ah, okay.
Lakini Mama Samia amekuja kubadilisha mtazamo, baadhi ya wasanii wamekuja kubadilisha mtazamo.
Amekuja kubadilisha mtazamo.
Kwa hiyo tunaonekana mziki saizi kidogo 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 ni anafanya biashara kama biashara nyingine. Yeah.
Okay. So niambie, wanapata vipi nyimbo zako kwenye ma digital platforms? Mtu anataka kubook wewe kufanya collab au kufanya shows, wanakupataje?
Yeah, kuhusu kufanya shows na vitu vingine tunakutana, una DM, then nakupa utaratibu wa kukutana na my manager, kwa sababu manager wangu kidogo ni so mtu wa kutaka kuonekana like a founder. Japo tunatafuta watu ambao tutakuwa tunasimama nao, kuzunguka nao na vitu vingine.
Ah. Ni bosi huyo, eh?
Yeah.
Meneja wako ni mpenzi wako pia?
No, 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 no.
Eh, umeshtuka sana. Mpenzi wako ni nani kwani?
Yeah. So it's ah?
Ni nani mpenzi wako?
Mimi.
Eh.
Wewe.
Uko single?
Ah, siko single wala siko double.
Ukoje?
Nipo katikati hapo.
Eh, wewe mwenyewe uelewi. Sasa unaweza ukasema since my ex unao na nini. Uko kwenye uhusiano?
No, siwezi kusema kwamba niko kwenye uhusiano ama sipo kwenye uhusiano.
Na najua una date na manager. Haya, endelea pale.
No, manager siwezi kudate naye.
Mseme una date naye.
Manager siwezi kudate naye. Hata siku moja.
Una prefer watu maarufu au watu wa local?
Ni watu wa kawaida.
Watu wa kawaida ni wapi? Maarufu ni watu wa kawaida pia.
Soma maarufu.
Nani sasa yani unao prefer?
Yeah, soma maarufu. Watu wa kawaida. Watu maarufu kidogo wanakuwa na mitihani yao.
Ndio unayoiogopa.
Ai, ai.
Ila unataka pesa.
Pesa. Hakuna mtu ambaye hataki pesa.
Sasa kuna wale waliozidi. Unajua kuna pesa ya kumudu mambo ya kawaida, alafu kuna yule anataka luxury life. Wewe ni yupi wewe?
Mimi napenda kutumia hela yangu sana.
So hutaki mwanaume mwenye pesa.
Akitokea it's okay, lakini napenda kutumia hela yangu sana.
Kwa sasa hivi yani kama unaingia kwenye mahusiano una prefer mwanaume mwenye pesa sio na pesa?
Awe na hela.
Sasa unapenda kutumia hela yako.
Napenda kutumia hela yangu sana, lakini akitokea mwenye hela namtaka.
Sasa mwenye hela, hela zake unafanyia nini wakati unapenda kutumia za kwako?
Siku ingine tunafanyia mambo mengine.
Mambo gani? Mengine si ni yako.
Yapo. Yapo mengine. Yapo mengine, vitu vya msingi, vitu vya familia na vitu vingine napenda nitumie hela yangu. Cause nikiwa naiona hela yangu iko kwenye familia na feel proud.
Unajisikia proud. Na ya mwanaume ikija itafanya kazi gani?
Ikija, tutaenda kununua nywele, tutaenda kufanyaje, tutatafuta. Yeah, vitu vingine vinatokea. Lakini kitu cha msingi kabisa mtoto wangu nione natumia hela yangu, yule anaenda shule, hela yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
That's cool. So turudi pale kwa manager. Umesema wanampata vipi?
Yeah, ukiniDM mimi ndo nakupa utaratibu wa kumpata manager. Kwa sababu manager wangu ni mtu, ni famous sana.
Hutaki awe
Kwa kule Zanzibar, ni mtu maarufu sana. Lakini pia sometimes anafanya kazi na serikali, anafanya kazi na watu wa dini. Kwa hiyo kama mambo bado hayajakaa sawa, hataki kuwa
anajihusisha na mambo huko.
yeah. Ila inajulikana kwamba ni ana lebo yake inaitwa Z Entertainment. Watu wengi wanatamani kujua hii Z Entertainment ni ya nani. Yeah.
Najua hapo kwenye comment kuna watu tu wataacha comment kwamba ni ya fulani huyo.
It's okay.
Lakini hauna uhusiano naye.
Hapana.
Okay. So wanakupata vipi huko ili waje kukuDM wamjue manager?
Haiwezi. Yeah, official Tali tu Instagram, Facebook.
Aina underscore.
No, official underscore Tali 1. Ikaa sawa.
Okay.
Yeah.
You are the one, right? Okay. Thank you, Tali.
Thank you.
Haya bana, Zanzibar ina wenyewe, wenyewe ndo hawa. Unaambiwa uendi Zanzibar umtafute msanii wa kike kwenye shughuli yako yoyote ukamkosa Tali. Lakini manager tunakutafuta sana bro. Tusika tukujue. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni my brother Lanka Ting, and this is how we do.